Nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili.
Tuombe. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, wewe uliye mwasisi wa elimu katika shamba la Edeni, na baada ya umilele kupata ajali, ukaja kurejesha hali ya umilele na elimu yake katika maisha yetu na ubinadamu kwa ujumla. Tunakualika kwa njia ya pekee katika somo la mchana huu wa leo, uambatane pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu afanyike mkufunzi wetu mkubwa katika kulielewa somo hili na kulitendea kazi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mchana huu wa leo, kwa sababu leo hii ni siku ya elimu, japo pia nimesikia mkitaja kwamba ilikuwa ni siku ya kina mama, lakini tunapata ufahamu kwamba akina mama wanafaa wafundishe watoto kutoka katika tumbo zao, ndio walimu wa kwanza kabisa. Hivyo basi, japo leo ni siku ya akina mama, emphasis, nukuu yetu na yale ambayo tutayazingatia ni elimu, kwa sababu elimu inahimiza mambo mengi sana. Elimu kwa ajili ya umilele ndiyo somo letu mchana huu wa leo, na fungu letu la kukariri kama tulivyosoma ni Yohana 17 fungu la 3. Tunalisoma. Biblia inasema hivi: na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Andiko libarikiwa kwa jina la Yesu. Tutazingatia sana neno ambalo limetumika katika muktadha wa fungu hili, wakujue wewe. Biblia inasema kwamba na uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele unaanza wakati gani? Kuna watu wengi sana wanaamini Yesu atakapokuja mara ya pili, ndiposa uzima wa milele utaanza. Kuna watu wanasifu na kuabudu. Kuna watu wanasifu na kuabudu, hususa Waadventista wa Sabato, hususa Waadventista wa Sabato wanasema sisi tunasubiri marejeo ya Yesu mara ya pili. Ni jambo la muhimu sana. Mimi sijakataa kauli hiyo ya kusubiri Yesu mara ya pili, kwa sababu hilo ndilo jina letu kubwa ambalo linatutambulisha. Lakini uzima wa milele hauji. Uzima wa milele ndio huu. Biblia inasema kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu Baba ambaye ndiye Mungu wa kweli, nami uliyenituma. Uzima wa milele hauanzi wakati Yesu anakuja. Uzima wa milele unaanza sasa hivi, na tumeingia katika ufalme wa Mungu.
Ambao umeanza, ni gari linasafiri. Ukisubiri Yesu aje mara ya pili, utakuwa umechelewa. Kitu atakuja kukifanya Yesu kinaitwa consummation. Atakuja kukamilisha kile alichokianzisha. Kama hautakuwa umeingia katika merikebu ya Yesu, utakuwa umechelewa. Uzima wa milele ndio huu. Elimu kwa ajili ya umilele. Usisahau kwamba hiyo ndiyo kauli yetu ya kusisitiza. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe. Neno hili ambalo limetumika hapa, wakujue wewe, sio neno la kizembe tu, sio neno la kizembe. Lakini kwa nini maneno haya Yesu anayasema wakujue wewe? Elimu ilianza katika shamba la Edeni. Kitabu cha Education kilichoandikwa na Ellen White ukurasa 20 kinasema hivi: katika shamba la Edeni Mungu ndiye aliyekuwa mwalimu mkuu. Wanafunzi walikuwa ni Adamu na Hawa, na mtaala wa elimu ulikuwa ni asili, nature. Ninaomba kila mtu aniangalie, hata wale ambao wameegemea viti mniangalie. Nilisema kwamba sijawahi kuhubiri hapa. Usiegemee kiti. Ukiegemea kiti na nione unalala, sitaki kujaribiwa kufikiria kwamba wewe ni mchawi, haukulala vizuri usiku. Kwa hivyo uwe makini sana. Katika shamba la Edeni kulikuwa na shule kamili. Elimu ilianza na Mungu mwenyewe, alikuwa ameihifadhi katika mioyo ya Adamu na Hawa. Mwanzo 2 fungu la 16 na 17 tunaona mdahalo kati ya Mungu na Adamu na Hawa. Anawaambia, nimewapa kuyala matunda yote ya bustani, lakini siku mtakula matunda ya katikati ya bustani ambayo nimewajuza msiale, siku hiyo macho yenu yatafumbuliwa na mtajua mema na mabaya. Mwanzo 3 fungu la 2 na la 4. Ni vizuri tusome hiyo Mwanzo 3 fungu la 2 hadi 4. Tusikie Biblia, soma kwa nguvu.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke akamwambia nyoka,
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
matunda ya bustani twaweza kula.
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiyaguze, msije mkafa. 4. Nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke.
hakika hamtakufa.
Aha. Mwanamke anasisitiza kauli ambayo Mungu alikuwa amesema, elimu ile alikuwa amewaambia. Kwa hivyo anakariri, anarejelea maneno aliyoyasema Mwenyezi Mungu. Hiyo inamaanisha kuna kitu ambacho alikuwa anakifahamu kuhusu mahusia ya Mungu, kuhusu elimu yake Mwenyezi Mungu. Lakini shetani anakuja, anapotosha. Kuna kitu Kiingereza wanasema kwamba distortion. Akaja akadistort the truth. Hivyo basi shetani alichokivamia, naomba usikilize kwa makini sana, wala si kwa umasikini. Alichokivamia shetani, kama haukuwahi kufahamu, ni elimu. Ni elimu aliyo Ivamia, na kwa kuvamia elimu anajua kwamba ameteka nyara ubinadamu. Elimu shuleni, wale ambao tunasoma shuleni tunajua kwamba elimu zimetekwa, elimu za dunia na falsafa za dunia zimetekwa, na hadi pale elimu itakaporejeshwa iwe ni elimu ya umilele, basi elimu ya dunia ina uwezo wa kupoteza. Hivyo basi ni vyema tufahamu jambo hili. Katika mitaala yetu ya elimu, katika history wanasema kwamba mwanadamu aliibukia kutoka katika familia ya nyani, kwamba zamani za kale alikuwa anatembea kwa miguu minne kama vile nyani anavyotembea, lakini baada ya muda akaanza kutambaa kama vile mtoto anatambaa, mkia ukakatika. Baada ya hatua nyingi, hatua mpaka 8, akaja kuwa mwanadamu wa kisasa ambaye anaitwa Homo sapiens sapiens, ambaye sasa ana uwezo wa kufanya maamuzi kama mwanadamu wa kisasa. Bwana asifiwe. Hii roho namna hii, roho hii nasema kwamba Bwana asifiwe. Mwambie aseme Bwana asifiwe. Hiyo roho, Bwana asifiwe. Naona sasa ameanza kuniangalia. Huwezi kulala kama niko hapa. Utalala saa ngapi? Bwana asifiwe. Amesema amina. Ameamuka sasa. Ameamuka. Sasa hiyo ni historia. Lakini pia katika biolojia wanasema kwamba mwanadamu anahesabika katika kundi moja kubwa la wanyama ambalo linaitwa Kingdom Animalia. Sasa wanafunzi wanapopata fahamu hizi zote, wanajua sasa sisi ni wanyama. Wakienda vyuo vikuu, anachoma mwenzake kisu kwa sababu aliambiwa kwa biology kwamba wao ni wanyama. Sasa jinsi ambavyo Shetani ambaye alikuwa ni mwalimu mbaya katika shamba la Edeni alifundisha binadamu, basi mambo tukaona kwamba katika dunia hii yameharibika. Katika tamaduni zetu elimu pia imepoteza mwelekeo katika tamaduni zetu. Angalia wale walimu ambao wanaaminika, ambao wanaitwa ndio kusema na kutenda. Halo, wewe umewahi kuona mzee wa kimila amesimama hapa kuhubiri? Wewe umewahi kuona? Lakini mbona wanawaambia kwamba muende tohara, alafu wanawaambia na mnaenda. Sio walimu. Walimu ambao hawajasoma lakini wana mamlaka. Wana mamlaka. Alafu baada ya wao kusema unapata watu wanatetemeka. Wazee wamesema usipande wimbi, usifanye namna gani, walimu. Lakini walimu ambao wanasimama, ambao wamevaa viatu vya yule muovu shetani, ni makuhani wa yule muovu shetani, ni walimu wa yule muovu shetani. Na wakati mwingine ninashangaa sana, baada ya kukaa hapa na kufundishwa elimu ya umilele, unaenda unasikiliza sauti zingine za walimu wengine, sauti zingine za walimu wengine. Alafu unakuja hapa tunaimba imba nyimbo, tunakaza mwendo kwenda mbinguni, kumbe elimu yako imepotoka. Hatujui elimu ambayo baba yako na mama yako walikufundisha pale nyumbani, hatufahamu. Hatujui elimu ambayo ulifundishwa pale shuleni na walimu wako, hatujui elimu. Elimu imepotoshwa duniani, elimu imepotoshwa duniani. Sasa hivi tunavyozungumza, kuna mdahalo mkubwa tena babu kubwa duniani. Mdahalo huu unahusu nini? Unahusu ndoa ya jinsia moja. Dunia ya nchi za magharibi Wanasukuma sana na tena wanapeana pressure kubwa sana kwa nchi za Kiafrika kwamba wakubali ndoa ya jinsia moja, wanawake waoane na wanawake, wapewa ruhusa, wanaume wapewa pia ruhusa ya kuoa wanaume wenzao. Nimeanza kushukuru jinsi viongozi wengine wa Afrika wameanza kuitikia kwa kufanya jambo hili. Pale Uganda, Museveni alishika wengine ambao walikuwa wanadai ni mabasha gay, akawafungia karibu miezi kadhaa, akawaambia mkitoka pale uhakikisha kwamba ili mfunguliwe muwe mko na mimba. Halo? Ya, Museveni alifanya hivyo. Alafu Mugabe, unajua viongozi wengine ambao wanasema kwamba ni wakatili, kuna mambo mengine wako nayo mazuri ambayo mimi ninayapenda sana. Mugabe, the late Mugabe, aliposikia Barack Obama anasisitiza kwamba eti ndoa ya jinsia moja ni haki za kibinadamu, akamwambia hivi, kama unaamini kwamba ndoa ya jinsia moja ni sahihi, basi uje Barack Obama nikuoe. Unaona? Yaani ni wale viongozi ambao wanasema kwamba ni madikteta, lakini kwangu mimi ninaona wako na vitu ndani yao, vitu ambavyo ni vizuri. Hapa Kenya judiciary ilikaa ikapitisha kwamba wale ambao ni gay waruhusiwe kusajili kikundi chao. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba wanaruhusiwa sasa, wameingiza mguu, alafu sasa wale ambao tuko na vyeti vya kufunga ndoa, mtu atakuja kesho ama kesho kutwa, wakisha kuwa wamepeleka mizizi, wanakuja wanamwambia pasta, ninaomba unifungie ndoa. Makusudi tu anataka apime, ukikataa anakupeleka kotini. Nawaambia sasa, huyu nilimwambia huyu mchungaji anifungie ndoa, amekataa. Anakiuka haki za kibinadamu. Katika taasisi zetu za elimu, kuna wakati nafikiria mnasikiliza vyombo vya habari. Mwalimu mkuu wa Maseno School ilibidi ajiuzuru baada ya kugundulika kwamba matendo ya ubasha yalikuwa yameshamiri katika shule yake. Shule nyingine ambayo pia niliwahi kusikia, nilisikia shule nyingine wanafunzi national school nyingine walikuwa wanapigwa asubuhi, wanaenda saa 9 kulala makaburini ya wale walio asisi hizo shule. Na sasa hivi, na munisikiliza kwa makini sana, wala sio kwa masikini. Sasa hivi kuna hela zinakuja kubwa, hela nyingi tena sio kidogo, zinatolewa na mashirika ya nchi za magharibi ili zieneze ubasha katika shule zetu. Shule zote duniani haziko salama. Kuna hela zinakuja nyingi sana, na hata kuna fununu kwamba hizo hela ziliingia hapa Kenya ndio judiciary ipitishe ule mswada. Judiciary. Hela hizo zinakuja kwa mashule, na kuna watoto wanapewa hizo shule hizo hela, alafu wanaeneza matendo ya ushoga. Na ndiyo sababu Martin Luther King Jr., Martin Luther sio King Jr., Martin Luther akaandika maneno haya kwa kitabu cha Great Hope ukurasa 82 aya ile ya mwisho, akasema hivi: ninaogopa Kwamba taasisi nyingi za elimu zitakuwa milango mikubwa ya jehanamu kama hatutazingatia kulipatasi neno la Mungu mioyoni mwa vijana. Aliona kwamba kuna hatari kubwa sana kwamba taasisi nyingi za elimu zitakuwa milango mikubwa ya jehanamu, na akasisitiza na kuambia wazazi kwamba uhakikishe unajua mahali unapeleka mtoto wako kusoma. Lazima ujue, usiwe mzembe wewe mzazi, kwamba mtoto tu ameitwa shule na unasema wewe niko na pesa, unalipa anaenda. Utakuwa wewe mwenyewe umemfungulia mlango mkubwa wa jehanamu. Hivyo basi, kama kanisa tunawekeza katika kuwa na taasisi ya elimu ambayo tutahakikisha kwamba msingi wake ni imara, msingi wake unajenga elimu ya sasa, elimu ya kesho, elimu ya umilele, basi tumeanza kufahamu kile ambacho tunafaa kukifanya. Kazi yetu sio ya kujenga makanisa peke yake. Kazi yetu tunasema kwamba ni threefold: kujenga kanisa, kujenga shule na pia hospitali. Mission yetu ni threefold, lakini kwa muda mrefu tumekuwa tukizingatia kujenga makanisa peke yake. Kwa hivyo leo nimefurahi kwa sababu ni habari njema kwamba tunataka tuwekeze katika elimu ya Kikristo. Hivyo basi tunataka turejelee katika fungu lile tulilolisoma. Tunataka turejelee fungu lile tulilolisoma la Yohana 17 fungu la 3. Na uzima wa milele ndio huu. Wale ambao mnaniangalia na macho ya huruma, muda si mrefu nitakuwa ninamaliza. Kwa hivyo muendelee kumakinika. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe nami Yesu uliyenituma. Wakujue. Neno hilo limetumika, sitaenda ndani sana kwa hilo neno kwa sababu sasa wengine mtakuwa mnavuta aerial. Neno hili limetumika kwa mara ya kwanza katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo 4. Mwanzo 4, Biblia inasema kwamba Kaini akamjua Adamu, akamjua mkewe, alafu Kaini akazaliwa. Haya ninachambua tu maana ya kujua. Alafu kwa hiyo kujua kuna maana nyingine ya ndani ambayo sio ya juu juu. Sijui kama tunaelewana vizuri. Alafu tunaenda tena kwa fungu lingine, Matendo ya Mitume 19 fungu la 15. Kuna mudahalo. Kuna mudahalo. Tunataka tuangalie huo mudahalo unahusu nini? Tunaomba mtu atusomee. Mtu atusomee Matendo ya Mitume 19 fungu la 15.
Biblia inasema, yule pepo mchafu akawajibu
Biblia inasemaje? Na yule roho mchafu akawajibu akawaambia.
akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu,
Aha, sikiliza sasa, sikiliza. Nilikuwa nimesema kwamba neno kujua si neno zembe tu, lina kina chake, kwamba Yesu ninamjua, lakini Paulo ninamfahamu. Unasikia hicho Kiswahili vile kinatenganisha. Na tulichagua wimbo nataka kumjua Yesu. Yaani tulichagua huo wimbo makusudi kwa sababu unaambatana na mada ya leo, kumjua. Sasa nasema wale pepo wakauliza, wakasema Yesu Tunamjua, lakini Paulo tunamfahamu. Kwa nini wale pepo wanasema kwamba Yesu tunamjua? Unajua wale pepo ni akina nani? Ni wale malaika walioanguka kutoka mbinguni. Kwa hivyo miaka mingi ambayo hatuwezi tukahesabu ni miaka mingapi, walikuwa ni malaika ambao walikuwa wanamsujudia Yesu kwa sababu Yesu ndiye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Walikuwa wanasujudu mbele ya yule Yesu Kristo kwa sababu Yesu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Yeye alipokuwa ameketi katika kiti chake cha enzi, malaika wale walikuwa wanamsujudia wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Ehe. Kwa hivyo walikuwa wanamjua Yesu, walimjua kitambo. Mtu ambao unajua basi inamaanisha unajua mambo mengi kumhusu, lakini yule ambao unamfahamu basi kufahamu kuna hadhi ambayo iko ya chini kidogo, lakini kujua kuna hadhi ya ndani. Sasa Yesu anaposema kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe nami uliyenituma. Ninaenda kwa kitabu kingine cha mwisho, Wafilipi 3 fungu la 10. Wafilipi 3 fungu la 10. Biblia inasema nini msomaji?
Biblia inasema, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake
Biblia inasemaje? Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake.
na ushirika wa mateso yake.
Achia hapo. Paulo anatumia tena neno hili ambalo limesema kwamba neno hili lina maana nzito ya mimba ya miezi 9. Paulo analitumia neno hili ili nikujue wewe na uwezo wa ufufuo wako. Paulo. Kwa nini Paulo anatumia neno hili? According to the Greek mythology, yani Wayunani walikuwa na falsafa za elimu. Walikuwa na miungu mingi. Ulikuwa uwe na elimu ya miungu. Ulihitajika uwe na elimu ya miungu. Kama vile Wakuria wana elimu ya miungu yao. Hiyo miungu ikiwaita wakati wa tohara hamutaonekana hapa. Muna elimu juu ya hiyo miungu. Sasa Wayunani walikuwa na elimu juu ya miungu yao, walihitajika elimu ile wagobee katika hiyo elimu, lakini zaidi sana walihitajika wawe na ufahamu wa hiyo elimu, lakini zaidi sana walihitajika wa download ufahamu huo, wawe na kitu kinaitwa experiential knowledge of their gods. Experiential knowledge of their gods. Sasa Yesu anaposema kwamba uzima wa milele ndio huu wakujue wewe, kwamba elimu ile ambayo tunaifahamu kuhusu Yesu inafaa isibaki katika akili zetu, tuiweke katika mioyo yetu, izingatiwe mioyoni mwetu, tuitendee kazi. Unajua, ufahamu peke yake hautoshi. Unaweza ukasoma Biblia ukaimaliza, lakini kabla haujaijua hiyo Biblia, basi mambo yako hayajakamilika vizuri. Isaya, hili ni fungu la mwisho kabisa, funga kazi. Isaya 54. Isaya 54 fungu la 13. Isaya 54 fungu la 13.
Biblia inasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana,
Biblia inasemaje? Musikilize vizuri. Na watoto wako wote.
Wamesema baadhi ya watoto wako. Halo? Watoto wako wote watafanya nini? Watafundishwa na nani? Watafundishwa na Bwana. Endelea kusoma.
Na amani ya watoto wako
Na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Aha. Sasa mwalimu aliwahi kujitokeza katika shamba la Edeni, na huyu mwalimu alikuwa ni Mungu mwenyewe, akaweka msingi wake, lakini ule msingi ukapata jeraha la ajali. Lakini tunashukuru Mungu kwamba mwalimu mwingine amekuja ili arejeshe kile kilichoharibiwa, na huyu mwalimu ni Yesu Kristo. Na ndiyo sababu Isaya 54 fungu la 13 inasema kwamba na watoto wako watafundishwa na nani? Na Bwana, na uheri watapata uheri katika dunia. Na ndiyo sababu wakati Yesu amekuja duniani hakujitambulisha kama mhubiri mkuu. Hapana, alijitambulisha kama mwalimu, na watu walisema kwamba alifundisha kuliko walimu wote ambao waliwahi kuwepo. Alifundisha vizuri zaidi kuliko Hillel, kuliko Shama, kuliko Gamaliel, kuliko Aristotle, kuliko Plato. Alifundisha kuliko walimu wote ambao walikuwa wamemakinika zama zile kufundisha watu. Sasa sisi sote, watoto wetu pamoja na sisi watu wazima, mwalimu wetu mkubwa ni Bwana. Na ndiyo sababu taasisi zetu, mwalimu mkubwa ni nani? Yesu Kristo. Akina mama ambao wako na watoto, wakati unawafundisha hao watoto, ujue kwamba wewe you are only but a custodian of the truth. Wewe unafanya kazi ile kwa niaba ya Yesu Kristo mwenyewe. Wale walimu ambao mnafundisha katika shule ya chekechea, wale mnaofundisha katika shule ya upili, katika vyuo vikuu, mjue kwamba mnafanya kazi ile kwa niaba ya Yesu Kristo, kwa niaba ya Yesu Kristo. Na ndiyo sababu inasema watoto wenu watafundishwa na nani? Na Bwana. Chimbuko la elimu, elimu ambayo tunasoma, chimbuko wokovu, Yesu Kristo. Kemia, Yesu Kristo. Fizikia, Yesu Kristo. Unajimu ni astrology, Yesu Kristo. Wakati Yesu anatembea kwa maji, basi alikuwa sasa alikuwa amedefy the laws of gravity. Alikuwa amedefy. Wakati Yesu anapaa kwenda mbinguni, alikuwa pia amedefy the laws of physics. Ameenda kwa sababu ukiruka lazima urudi wapi? Chini. Yesu amesimamia kila falsafa kama mwalimu mkuu. Tukizungumzia upande wa lishe, alilisha watu 5,000. Tukizungumzia kunywesha, alitengenezea harusi divai ambayo watu wengi huwa wanasema ni pombe, lakini sio pombe. Katika himaya ya Wayahudi kulikuwa na grape juice iliyokuwa inatengenezwa, ilikuwa inaitwa pia divai. Lakini hii ya Yesu haikuferment, haikupitia process ya fermentation ndio iitwe pombe. Hiyo ni somo la siku nyingine. Kwa hivyo Yesu ni muasisi wa masomo yote. Kwa hivyo tusipozingatia kuwa na huyu Yesu, ndio sababu dunia itakuja na kauli ambazo sio za kweli, na kauli hizi zitapoteza ubinadamu. Mchana huu wa leo, wangapi pamoja na mimi Wangependa kuwekeza katika elimu hii ya umilele ili sisi wenyewe pamoja na watoto wetu tupate kuitwa sisi ni waheri. Kama hilo ni ombi lako, naomba tusimame tupate kuomba. Tunaomba. Ee Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu enzi zote, mamlaka na utukufu ni vyako. Wakati dunia hii ilianguka dhambini, sura ya Mungu ndani ya mwanadamu ikapata jeraha. Tunakushukuru kwa sababu ulikuja pale Golgotha msalabani ukaturejesha ili tuvae sura mpya ya utukufu wa jina lako. Tunaomba ufanyike mwalimu mkuu katika maisha ya kila mmoja wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya wageni ambao wameingia katika kanisa hili la Bogesia pamoja na wenyeji. Tunapohusika katika zoezi la kuanzisha na kuchangia shule ya kanisa, tunaomba utukufu wako uonekane na kudhihirika milele na milele katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.